Ndugu washiriki, sekta ya uchimbaji mdogo imekuwa sana, na imekuwa si kwa bahati mbaya, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweka msukumo mkubwa sana kwa wachimbaji wetu. Nitawapeni mfano mdogo. Tunapozungumza sekta ya madini, kwa kiwango kikubwa zaidi ya 80% ya mapato yanayotokana na sekta ya madini yanatokana na zao moja la dhahabu. Lakini dhahabu inachimbwa wapi? Ni maeneo machache. Madini ya viwandani na madini ya ujenzi yanachimbwa kila mahali nchini, lakini mchango wake bado ni mdogo sana. Ni mdogo si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu hatujausimamia vya kutosha. Ninaamini mkutano huu utatusaidia wote kwa pamoja kwenda kusimamia sekta hii ndogo ya uchimbaji wa madini ya viwandani na ujenzi ili iweze kuleta msukumo mkubwa kwenye uchumi wetu. Ninafurahi miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mchango wa sekta ya madini ya viwandani umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Wakati anaingia madarakani, thamani ya madini ya viwandani yaliyouzwa nchini yalikuwa ni milioni 451.6 peke yake. Mpaka Februari mwaka huu umeongezeka sana, tumefika trilioni 1 bilioni 19 kama na ushe hivi. Hii ni hatua kubwa sana ambayo mchango huu utaendelea kuweka kwetu. Naomba niwatoe wito kwenu nyie wachimbaji. Wale wachimbaji ambao mnachimba madini, pelekeni madini yenye ubora. Ninazo taarifa wako wachimbaji wengine wanapochimba madini mengine huko ndani wanachanganya na vitu vingine ili kuongeza uzito. Mfano, unachimba gypsum, umeshapata gypsum yako, lakini unaamua kuchukua mchanga ambao hauna thamani kabisa ili uweze kuongeza mzigo wako bila sababu. Kwa kufanya hivyo mnawatia hasara wenye viwanda, na mwisho wa siku hao wenye viwanda watafilisika, wataondoka, mtakosa soko la kuuza madini yenu. Wote tutendeane haki, tufanye kwa imani, tuwe waaminifu. Kama huiogopi serikali, basi muogope Mungu wako. Fanya kwa uaminifu ili viwanda vyetu viweze kukua.
Tumeandaa kalenda au mpango ambao tutazunguka nchi nzima ili tuhakikishe kwamba wachimbaji wadogo wamepata elimu stahiki katika tasnia hii ya uchimbaji. Na mpango huo umejumuisha pia kuwaelimisha taasisi za fedha. Nimekumbuka kwenye mabanda wakati unatembelea taasisi za fedha ulishauri wawe na desk la mining. Hilo nalo tumelichukua, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mada ambayo tutakuwa tunawafundisha, basi pia tutashauri kila benki iweke dawati ambalo litaangalia sekta ya madini. Na hiyo itasaidia sana kuongea lugha moja, kwa sababu ni sekta ambayo ina upekee wa aina yake. Vile vile tutasaini hati za makubaliano kati ya Shirika la Madini la Taifa na taasisi za fedha katika kuangalia kwamba kikwazo kinachofanya mchimbaji mdogo asikopesheke ni kitu gani. Kwa hiyo STAMICO tutakuwa katikati, tujaribu kumwelewesha mtu wa benki kwa taarifa ambazo zinawasilishwa na mchimbaji, tumfafanulie na tumpe comfort kwamba taarifa hizi ni sahihi au kama sio sahihi basi tutamshauri mchimbaji akazirekebisha. Lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna kikwazo kati ya mchimbaji mdogo na taasisi za fedha. Kumekuwa na mazoea kumkimbia mchimbaji mdogo, lakini kumbe ni swala ambalo tunaweza tukakaa chini tukalijadili na tukapata suluhisho.